Hondurasi linamaanisha kina katika Kihispania na huenda Cristofa Columbas alitumia neno hilo kuelezea maji yaliyo katika pwani ya Atlantiki. Baadhi ya watu husema kwamba hivyo ndivyo nchi ya Hondurasi ilivyopewa jina. Watu wa Hondurasi wanathamini sana ushikamanifu na ushirikiano katika familia. Kwa mfano, maamuzi makubwa kama vile gharama za nyumba au elimu ya watoto kwa kawaida hufanywa na mume na mke. Watu wengi wa Hondurasi ni mchanganyiko wa watu wa Ulaya na wenyeji. Bado kuna makabila ya asili kama vile Wachoti. Makabila mengine yanatia ndani ya Wagarifuna ambao asili yao si Hondurasi. Wagarifuna walitokana na Waafrika na Wahindi wa kabila la Wakaribu walioishi katika kisiwa cha Saint Vincent. Karibu mwaka wa 1797 Wagarifuna waliwasili Isla de la Bahia, visiwa vya Bei. Baadaye waliishi katika pwani ya Karibea katika Amerika ya Kati. Hatimaye Wagarifuna walitawanyika hadi maeneo mengine ya Amerika ya Kati na Kaskazini. Wagarifuna wanapenda kucheza dansi ya mdundo wa ngoma zilizotengenezwa kwa mbao ngumu. Utamaduni wao unatia ndani pia mavazi ya kitamaduni yenye rangi zinazong'aa, kusimulia hadithi na chakula kama vile eleba, yaani keki pana na nyembamba iliyotengenezwa kwa kutumia unga wa muhogo. Nchi ya Hondurasi ilikuwa sehemu ya maeneo ya Wamaya, lakini miji yao ilikwisha tayari kabla ya kufika kwa Wahispania. Cristoforo Colombo, ama wengi wanamfahamu kama Christopher Columbus, alifika mwaka wa 1502 karibu na Trujillo katika kaskazini na kuita nchi Hondurasi kwa Kihispania Vilindi kwa sababu ya maji marefu mwambaoni. Miaka ya 1524 mpaka 1525 Wahispania walianza kuvamia nchi, wakaunda mji wa Comayagua mwaka wa 1540. Mji mkuu wa leo ulianzishwa mwaka wa 1579 kama kituo cha kuchimba madini kama dhahabu na fedha. Mwaka wa 1821 Hondurasi ilijiunga na ghasia ya maeneo mengi ya Amerika ya Kati dhidi ya utawala wa Hispania. Mwanzoni nchi hizo ndogo zilijiunga na Mexico, lakini baadaye zilianzisha shirikisho la Amerika ya Kati lililokwisha mwaka wa 1839. Tangu mwaka huo Hondurasi imekuwa nchi ya kujitegemea kabisa. Idadi ya wakazi wake ni